Akaacha. Biblia inasema alipoacha ile kaputi, wakamwambia simama. Nataka uangalie vitu vitatu. Walimwambia jipe nguvu, simama, anakuita. Naye akavifanya vitatu. Akatupa kaputi, akaruka na akaendea Yesu. Sasa hapa panahitajika mtu ambaye atakifanya kile ambacho hajasikia kutoka kwa marafiki. Kama rafiki amekwambia simama, wewe usisimame, ruka. Bartimaeus aliambiwa simama, anakuita, akaruka juu, akaenda kwa Yesu. Huyu mtu alikuwa na vitu viwili. Alikuwa kipofu na alikuwa muombaji. A blind beggar according to the Bible. Kipofu mwenye kuomba. A blind beggar. Shetani mara, mara mingi sana huwa anataka kutagi vitu viwili katika maisha yako. Katika mlango wa Jerusalem palikuwa na a crippled beggar. Huyu kipofu alikuwa kipofu na alikuwa anaomba. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alipomponya, ndipo mchungaji alimalizia na nikafuatana naye. Immediately he received a sight and followed Jesus along the road. Alifuata Yesu akitoka Yeriko hata yeye. Mahali Yesu amekuponyea hata kubaki hapo. Hapo palikuwa mahali pa upofu na mahali pa kuombaomba. Kama umemwona Yesu amekaribia karibu nawe na amekuponya, ni wakati wako wa kutoa ile kaputi, kuruka juu na kumfuata Yesu akusaidie kutoka katika ule mji wa kuombaomba. Haleluya! Usikubali kuponyewa hapo na ukakaa hapo. Hata naambianga mtu ukiolewa ama hiyo nyumba ulikuwa, endeni nyumba ingine. Hapa palikuwa mahali pa upofu na kuombaomba. Ulikuwa na upofu wa mke ukampata mke, acha kumkalisha mke wako hapo. Hama na yeye. Yeah. Mpaka yeye anacheka. Hapa palikuwa mahali pa upofu. Alipoona nini tena cha kungojea hapa? Alipopata kuona nini tena angekalisha hapa? Sasa mimi najiuliza ile pesa alikuwa amekusanya ilibaki na nani? Najua ni vizuri kufikiria nje ya Biblia. Kwa sababu alikuwa ameombaomba tu pesa, na ni vizuri mimi shosh, vizuri kufikiriaga hizi pesa za Bartimaeus. Kitu ya kwanza ametupa kaputi. Alikuwa ameweka kwa mifuko ya kaputi ama ilikuwa kwa kasahani, na tena ilienda wapi? Sitaki kufikiria zaidi tu, naweza enda kuchimba chimba Biblia. Lakini Bartimaeus alipoponywa, Biblia inasema he immediately followed Jesus along the way. Nawe nikwambie kitu siku ya leo. In case Jesus meets with you, kama Yesu atakutana na wewe, usikubali ya kuacha mahali amekutania na wewe. Usikubali mahali amekutolea upofu ati ubaki hapo. Katika maandiko kuna mtu mmoja aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa. And the Bible says that in the book of John chapter 9, Biblia inasema ya kwamba Yesu alipomchukua alimwambia Yesu, mimi niko kipofu, akiwa ndani ya mji. Lakini Yesu akajua huu mji ndio umemfanya kipofu, labda nitoke na yeye hapa nje. Wengi wetu tumekuwa na upofu kwa sababu ya kukaa tu pale mahali. Hatutaki kutoka katika ule mji. Bartimaeus akaponywa na akamfuata Yesu. Hatujaambiwa Yesu alipotoka hapo alienda wapi tena. Lakini mimi ninachokijua ni kwamba huu ulikuwa muujiza wa mwisho. Na Mwembu anasemanga ya kwamba mutumbuli ai ngumo. Mundu uria watumburire ciama cia Jesu ai Bartimayo. Na akigia ngumo ya gukorwo no acokire kuona ringi. Ni wĩci kĩrĩa gĩtũmaga weciria kũiga biashara no aumire gĩcagi ũke gũkũ. No ndu itũra rĩu rĩenyu rĩu. Na ti kwa nĩ na thĩna na rĩu na ti kwa nĩ rĩci. Itũra rĩu rĩ ũtumumu fulani na nĩ rĩci rĩgwikagĩria guo atĩa. And that's why unapatanga most of us We are excelling well here. Lakini wakati unaenda ushago tu kusalimiana kidogo, ukirudi tule tupepo twa ushago tumeanza kuleta upofu. Bwana Yesu asifiwe sana. The demons of your village. Ukienda ushago zinakukubali sana. Zinasema huyu mtu amerudi. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba mundu mugo ndateekaga kwao. Sasa kama vile unasemanga huku tunakusikia, najua nyumbani ukisema wanacheka. Wanashindagwa huyu. Kwa sababu hata Bartimayo walikuwa wamemzoea. Si utoke, tokanisha na Yesu akitoka kwa huo mji, tokanisha na yeye. Sasa watu hawakuwa hiyo siku. Naona hiyo Monday ilifika, wakaanza kuulizana kwani Bartimayo alienda wapi? Aria mambo iraga vau uguo vakuvi magiambia kuria meni. Meni kwa Bartimayo athiire ku? No matise meni Bartimayo arumiririe mani. Hallelujah.
Amen.
When you follow Jesus, things will never be the same again.
Amen.
Ukikubali tu kumfuata Yesu, alafu uache hii koti ambayo inatutambulishanga wewe ni nani. Yaani wengine waliachwa kitambo, familia zao zikaharibika. Mpaka sasa unakuanga na hiyo kaputi. Mpaka ukifanya kazi unaambia customer, payo kai Mungu lele vaine natigirwe. Toni mninunulie, mnajua niliachwa na hiyo kaputi bado unafaa. Si ufungue vifungo na utupe na uambie Yesu unaenda direction gani tufuatane na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu wangapi katika maandiko wamehudumu peke yao? Bwana mama mmoja anaitwa Anna. Anna aliolewa for 7 years na Bwana akakufa. Biblia inasema she remained a widow mpaka kukufa kwake. Akwire acogia gakenge karia getagwa Jesu gwake na buruka. Riu eka wi widow wa muthemba uriku ati nwa witire andu makugurire nundu ni watigirwe. Ndumere ukai mungurire ciakwa cirauma wa mburu, yani tumia another term. Hata kutumia ile kaputi tu ati ndio umeifunga hivi. Hallelujah to God. Vitu zingine weka kando, hata kama haukusoma. Mimi napendanga Ng'ang'a sana. Si mnajua huyu Ng'ang'a rafiki yetu, huyu Wangita. Ng'ang'a hajasoma lakini anatusingi watu kama nonsense. Hujasoma unakaanga hapo ukiambia watu, ndingivota kwaria mbere ya andu to ndiathoma kithomo gani? Ng'ang'a hajasoma. Ausikiangi vile anatusi watu wewe? Matusi makali makali mpaka wewe unashindwa hiyo matusi maana yake ni nini? Juu ya kujijaza. Tia gwikara vau no tumumu waku ukivoyaga. Wanakavokorwe na kimwe gia icio vai. No ni mendaga service yo munthi ikithira wana utumumu ana uvoi tutige gugutumenia na Jesu. Hiyo mambo umesikia hapa, Bartimayo wegwirire vau. Nataka siku ya leo umwambie Yesu, nimekuwa kipofu na nimekuwa nikiomba. Umwambie Yesu hata sio kuomba tu, mimi nakuanga kipofu, sionangi. Wengine wetu hata labda unapitianga ukienda kazi, hiyo ile unapitianga labda hapo ndio ile yako ya biashara, lakini kwa sababu ya upofu uonangi. Nataka leo tumwambie Yesu, niguze nione tena. Na nitakapoona tena, uambie Yesu utakapoondoka Yeriko, tunaendanisha na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaweza kuwa hutayaweka mengi sana ambayo nimefundisha siku ya leo. Lakini mahali ambapo Yesu amekuponyea, acha kukaa mahali pale. Ukifunguliwa tu macho, tembeza tembeza macho yako, utaona muujiza wako uko wapi. Na kitu kingine nikakwambia ya kwamba Jesus was getting out of Jericho. Be a good timer. Kuwa una time masaa ya Yesu sana. Usipitwe na wakati wako wa uponyaji. Yesu tu anatoka na wewe hujali. Be grabbing every opportunity. Praise be to Jesus. Watu huwa wanamchukia Yakobo sana. Wanasema ati alikimbilia baraka za Esau. Wewe kaa hapo tu. Kuna mtu hapa anachinja kondoo na anavalia hiyo ngozi ya kondoo akikimbizana na baraka. Be a person who can do anything for the sake of your life to be better. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mark 10:46. Yesu akawa anatoka mji wa Yeriko. Tunapomaliza ibada siku ya leo, nataka umwambie Yesu, hata kama ulikuwa umetembea katika Emmanuel na ni kutoka unatoka, tafadhali usiondoke katika Emmanuel kama hujaguza macho yangu nipate kuona tena, na kama hujaniondolea huu udhaifu wa kuombaomba. Mwimbaji akasema, usinipite Mwokozi. Unapozuru huu mji, unapozuru Yeriko, unapopita katika Dallas, usinipite. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwambia Shiro alisema anajaribu kunyamaza. Kugeria gukira ngaigua ndingĩhota, ndageria gukira ngaremwo thiũ, yani mtu anashindwa kabisa. Ingĩgĩkira atĩa ngĩkĩaga kuga nĩkĩ ũrĩa Ngai ũyũ mwega we wona ngĩina nĩahatũrĩte handũ ndingĩhota gũkira, reke inyinĩre Ngai ũyũ thurĩte kũmũgoca Ngai ciothe irĩ oho, ndĩmũthathaiye njokerie rĩtwa rĩake ngatho, ndaririkana kũrĩa ndutĩte. Unyamazage tu hivyo, unamuita Yesu bila sababu. Unamwambia Yesu, njoo unirehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapomalizia nitakwambia usiwe mtu wa kunyamazishwa. Usiwe mtu wa kuambiwa nyamaza na unanyamaza. Kuna wakati wa kuimba gokiro uguo na kuna wakati wa kusema sitanyamaza. Haleluya.
Amen.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Umwambie Bwana, inaweza kuwa ni kuondoka, unaondoka katika huu mji. Inaweza kuwa ni kuondoka ama ni kupita, ulikuwa unapita. Inaweza kuwa katika maisha yangu ulikuwa umebakisha tu muujiza mmoja. Umwambie Yesu, natazamia tu katika